Some moments slip by unnoticed, others linger. On Chasing the Moments, we follow the feeling, chase the thought, and give voice to things that move us. Welcome and join us in sharing our amazing stories.
Karibu kwa episode yetu ingine. Mimi hapa Cornelius Mokoro.
Mi ni Melvin.
Njenga hapa.
Mm.
So leo tunaenda kuongelea vitu mob na tutaanza na sports. Sports ya huku ni I think iko mbele kushinda sports ya Kenya sana. Kulingana na in terms of funds, sponsorship, pesa, professional sim, kitu kaa hiyo.
Mm.
Mm.
So sijui we umeona aje hiyo, nyinyi venye mmeona.
Mi kwanza nimecheki venye juku sports mingi unapata ni counties. So kaa venye Kenya tuko na counties mob, pia huku counties pia ni mingi.
Mm.
Tena hizo counties at least wao unaona wanatumia pesa yao kama wameallocate ya sports, hiyo pesa yote inaenda kwa sports. Pata kuna team ya handball, bake, futa, rugby na zote zinafundiwa na hiyo county government msee.
I think huku sports zote nikawa nachukulia kaa profession.
Ah. Eh,
So
Cause unapata iko na mafans nini.
bana.
juu hadi budget ikisomwa ya kila mwaka, team zinasomewa pia budget, si team
Mm. Budget yao.
Mm.
sports, ni team of course, sports zote
Sports tena team, kila team
Mm.
zinasomewa budget yao na ni budget ya millions.
wanaambiwa. Mm.
So ni challenge kubwa sana. Hata jana nimeona Sifuna ameongelea rugby hapo kwa, alisema venye Kenya rugby inafaa kufanyiwa auditing kutoka 2022, na msee mwingine nikaona amesema inafaa kufanyiwa kutoka 2014.
Alikuwa sema nini? Eh.
Eh.
So ni challenging sana I think, lakini pia in terms of sponsorship na vitu huku I think hapo wako juu, lakini in terms of
Mm. Pia I guess ni easier kupata sponsors huku.
yeah, lakini manpower huku ni iko chini compared na huko.
Eh.
Huko tuko na
Ah.
But I think pia advantage wako nayo, unapata ni kama kuna zin sponsors, unapata kaa kuna mwenye ana offer transport,
players wengi.
Mm.
hizo ni za basi.
Mm.
Unapata for example kai Heineken unasema unapata imewabaia merchandise, unaona? So as in do tu iko.
Yeah.
Hawakosi do.
So I think hiyo ni challenge fit kwa wase wa huko Kenya venye imeanza kuongelewa hapo nini kwa parliament.
Parliament.
So ni kitu tuseme italeta changamoto hapo Kenya. Juu ukiangalia players, tuko na
But off
Mhm.
players wengi sana Kenya.
mbaya.
Team kwanza rugby yetu iko na team mingi sana.
Kushinda huku hata. Eh. Pata Kenya tuko na hiyo Kenya Cup, ESS, Championship, Nationwide na Nationwide imespreadiwa around.
Mm. Ziko mingi, ligi ni mingi hapo kwa nationwide.
Upata kila team at least iko na kaa 30 players msee.
Eh,
Tuko na hiyo grassroot fiti, hiyo grassroot rugby.
Yeah.
So unapata ni development tu kutoka step moja hadi ingine ndo hatuna.
lakini saa disadvantage tuko nayo unapata ni timu chache sana ziko na age grade. Juu si unaona huku karibu kila timu unapata wako na au age grade watoto kutoka 2 years, 3 years wanacheza ya.
Mm. Mm. Ma under 10, under 15.
Yeah.
Mm.
So hiyo ndo ilikuwa kwa sports. So tukikuja kwa hii life ingine, lifestyle ingine, pia I think ni different sana compared to Kenya.
Jo pia nilinote huku wasee wanacheza hadi kawa kwa 35 msee. Kenya unafika 30 hivi unaanza kufikiria
30 msee ashaanza kuretire.
Eh, eh.
juu pia ni ngori unapata unacheza una train siku tatu jioni yako imeenda. Sato uko dimba. Sunday uko na maumivu ya game. So hiyo siku imeenda hivyo. Unaona? Wapata wasee wana retire mapema ndo at least waanze kujijenga mapema.
Yeah.
Wacheki. Ta unaanza kujiuliza maswali, hey, rugby nimecheza tangu tuseme high school. Umefika umemaliza kampo, ulikuwa na hopes kuingia national team, umeingia, pata cups.
Mm.
Then unajiuliza what next?
Unachorea.
Yeah.
Check.
Ni ngumu, ni ngumu.
Ni ngumu.
So ni kama sports huko Africa, sports ni kaa kitu others. Tuseme Africa.
Unapata sports ni kitu ya kuenda kutoa mind kwa job, family,
Ni kama tunaitumia kama kitu ya kuepa vitu zingine.
kaa therapy.
Ni kaa therapy.
Umesema ni part time.
Ni therapy mse.
Ni kaa rehab fulani hivi. Lakini
Juu pia unapata kaa Huko Afrika hatuna ile kwenda therapy. Ile unaenda kuongelesha msee hakuna tena kaa we kaa jamaa ukianza. Kaa saini washo naenda therapy kesho. Mtaniangalia, uko sawa. Lakini unipate niko gym ama pitch napiga tu hivi wasee.
Aje. Mm?
Utasema, uko na agro leo, uko sawa. Unaona?
Pia kuongezea kwa hiyo point yako ya tunaitumia kaa therapy. Unajua huku hata recovery I think ni kitu ingine ya maana sana.
Hapo iko sawa. Na ndio I think hiyo inafanya unapata wase wengi wazae wanacheza bado.
Mbaya.
Bado wanajipush.
Juu unaona huku Kenya huko ni uende zoezi, ucheze game uende home. Ni timu chache sana zinafanya recovery, na recovery ya huko si ni ice bath 1 minute home.
Ndio. Ice bath.
Huku kuna kitu kama sauna, kuna cryo sauna,
Upata hata msee ingia ice bath.
Mm.
kuna ice bath, kuna swimo.
But pia ice bath inasaidia cause I think unajua pia mtu hujikuna penye anaweza. So I think hiyo ice bath pia kaa inapatikana unafaa unaingia tu. Cause pia inasaidia.
Ukiwa Kenya ulikuwa unaingia ice bath?
Nilikuwa najaribu.
Ulikuwa unaingia minute kaa ngapi?
Ni noma but sasa huku sasa unaona huku ni lazima. After every session ni lazima uingie. Juu inasaidia na recovery. Huko ilikuwa optional, huko mnasumbuana.
Unatoka hivi game, unaoga, hata ustretch, unaoga, unaanza siku yako.
Eh, ume,
So yes, tuseme hapa sports ni kama career ingine sasa.
Ni job, ni job.
Ni job yenye msee anafaa na mtu anamrespect kufanya hiyo kazi.
eh, mm. Na I think pia juu since unaongelea ni job, pia wanaangalia hiyo mwili, wanaitunza mwili inatafuta hiyo do. Eh,
Si ni kaa sahii tuseme uko, tuseme ni lawyer ama accountant na umefanya tuseme degree.
mhm, aha,
Utaenda shule usome upate masters, PhD. Juu pia the more unaongeza hiyo nini yako, education yako kwa kitu huko, hivyo ndo hata una grow.
mhm,
Sapa sports unapata ukitunza mwili yako vizuri, udishi vizuri, urecover, hivyo ndo unaendelea.
mm, mm, eh,
Unapata miaka mob.
mm,
Ka kuna huyu jamaa ako Rapid.
aha.
Acheza sasa ako 38 ama 39.
Na bado anasukuma.
Scrum half.
Na anacheza bado.
Bado ana push. But hadi huyo Tenosi ako sijui 40.
Lakini pia ni nini, unaweza pata pia kuna shida zinafaa mtu acheze hapo hizo miaka zote. Maybe tusiseme pia, tusiseme sana ni
Ama tuseme hataki kuacha rugby.
Eh.
ama
Ni kama ni timu gani niliona iko na mzee fulani anacheza ako, but yeye hucheza kujibamba. I think anaenda 48.
Ako wapi?
Timu fulani I think iko division 2. Jina ndio nimeisahau.
Huku.
Eh, huku. As in unapata huku wanajibamba tu pia.
ni ngumu. Sasa huko Kenya unajua mtu akishafika 30 hata kuanza 20s huko mtu akiona ya make it kwa hii rugby
Eh.
Bana.
ama sport yoyote, mtu anaingia hapo mjei nini nini.
Msee Mi najua so ameacha hii rugby msee.
Lakini challenge ni mbongos.
I think tungekuwa na pathway fiti Kenya, unaona ka tuseme Kenya Cup ungekuwa hata na 6 7 teams ni pro. Hiyo ndo job yao.
Hiyo inge
Unapata hadi sawa junior wakitoka tuseme high school hivi, au wanawake wanajua yes naenda shule lakini nawaka at least nipate niingie hii team nipate kazi, as long as pia unasoma.
yeah, true. Eh.
Juu pia papers ni muhimu.
Hiyo nayo ni ukweli.
Papers ni muhimu.
So I think hiyo imekuwa nini fiti hapo kwa sports.
Yeah.
So tuongelee venye huku watu wanaishi pia na venye watu huko Kenya wanaishi. Unajua way of life pia ni kitu nini ina affect. So ni kama venye mnaona hizi bia huku, I think hii ni culture yao.
Aya, bia.
Bia, coffee,
Eh.
Kwanza bia na mkate msee. Ai.
bia na mkate. Hiyo ndio kitu ukifika walisemaga ukienda Rome enda fanya kitu wa Rome wanafanya.
Hiyo inafukuza njaa.
Lakini bia na mkate.
Eh, hiyo inaweza. Mm.
Kaa leo msee
Bia ya mkate ni hiyo mzee.
Ah, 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 ah. Kuna msee mi niliona amekunywa lagas na mkate.
Na mkate. Ni kweli juu huko kuna
Ni recovery.
So hiyo unafinya hivi mkate.
Hapo amekula wheat na barley yako sorted.
juu unaona kama kuna nikiwa Bucharest
Unaongeza kilo 3 msee.
Eh, by the way hiyo kilo tena nayo unaongeza.
huko.
Mm.
Nikiwa Bucharest nilikuwa naamka 5, 7 ndo nilikuwa naenda zoezi.
Hiyo 7 napita hivi kwa barabara, wazai fulani wanafanya construction ya barabara. Unapata msee ameamka ako job, lakini ako na lagasi yake hapo, bia baridi asubuhi, na hiyo saa ilikuwa baridi baridi
Lagers.
Ama ile lagasi ya 2 liters.
ya chupa.
Mm.
Ase I think huko
Lakini wengine tena niliona wanapiga lagers but ni non-alcoholic. So pia unaweza dhani ni lagers lakini yeye halewi, anakunywa, wewe unakunywa
zi, lakini zao
But unaweza jua lagasi non alcoholic.
zinashika.
lakini zao wanachapa hizi bia yenyewe yenye ni 6% na mzee ako wera.
Eh, eh.
Pia kitu ilinishtua hii mtaani venye wasee wanavuta fegi. Wasee wanapenda fegi.
Huko, I think huko Kenya hata dem kuvuta sigara ni kaa nini?
Hiyo ni dhambi.
Ni dhambi.
Mm.
But
Sasa huko unapata msichana anakuambia alianza kuvuta sigara akiwa 10 years.
bana.
So unashangaa 10 years hadi sahii amevuta ako 23.
Na sasa hiyo anakuambia ako na experience ya 10 years. Eh?
Hapo lungs imepiga job. Unapata pia kuna athletes wanapenda hiyo fegi msee. Watoka hivi tizi msee anawasha.
Sasa hivi
Eh.
half time mko game hivi, half time msee ameenda, ya half time yake ni kuongea na
Half time game. Sheesh.
Mm.
sigara.
Eh.
Na narudi ana operate.
Hiyo ni pre-workout.
Lakini pia kitu ingine napenda hii mtaani venye wana respect traffic rules msee.
Pre-workout.
Hiyo ni ukweli.
At least ukinyanga kwa hata zebra crossing, unajua gari itasimama hizi kutoaga.
I think kitu nimeona huku ni pedestrian ako na right.
Akona right sana.
Na right sana. Eh.
Yeye akona right of way.
Mm.
Pia nini kusema hiyo kwa traffic rules. Huku unajua msee, si ile Kenya. Kenya unajua mtu anaendanga dunda na gari yake. Unapiga sherehe nini asubuhi unaamka na
Eh.
Hapo huwezi.
saa 9 gari yako unaingia eti gari inajua mtaa.
Unaenda. Ehe.
Huku msee hata akisip tu hivi.
Laga saendi na gari.
Ashikwe msee ni ban.
Sip moja hata yeye mwenyewe hawezi endesha, anaacha hiyo gari hapo, ataikujia kesho.
Mm.
Lakini Kenya huko nayo nayo.
Kwanza msee anasema ya drive hawezi kunywa hiyo siku.
Kwanza hata nilisikia rules ndo zinafanya unajua wako disciplined hivyo.
Eh, eh.
Juu nilisikia ukishikwa na kitu kaa hiyo ni license yako inakuwa terminated for miezi kadhaa.
Miezi kadhaa.
Huwezi endesha gari yako pia inachukuliwa.
Ka 6 months hivi ama 1.
So ni
Ama unaweza enda jela. Ona. So
Alafu pia mmesahau, I think kuna kitu mmesahau hapo. Kuna kitu inaitwa barbecue.
Eh, aishi. Mm.
Barbecue ni kama ni way of life pia. Kwa sports, anywhere, kazi watu mahali mnafanya kazi ni weekday hivi bosi anaamua anasema leo tuko na barbecue.
barbecue na beer.
Mm.
After tizi.
Hata after zoezi hapo weekend mko na game.
Ama lagers.
Unasikia leo tuko na barbecue. Na hiyo barbecue ujue lazima
Lagasi itakuwa.
Lagers ikue.
pombe ikue, bia na manyama kadhaa.
Mm. Hiyo as in uko sure ni standard si Melvo hapo utatoa so wewe unatoa ngapi?
Lakini hakuna wetu unaweza show up tu.
Eh? Eh.
Lakini pia umeno barbecue mtaa.
Hakuna ile kitu kama Kenya mnachanga 1 year
Eh.
So
ukule pisi tatu za mbuzi end of year.
na ugali mwingine hapo big.
Eh.
Ugali ndio unakushibisha.
Ah.
Tuna umenote barbecue mtaa msee, mkate lazima ikue.
Mm.
Mkate nao ni kama hiyo,
Hiyo ni standard.
Mkate na mustard.
I think ni hiyo ndo ugali yao ni.
Na mustard eh. Tuseme hizi masos tu, sauce hizi mamayo zote tu hadi zikue.
Alafu sasa mi kitu shangaa hawa wasee wako na aina mingi za nyama aje. Nyama unapata hii ni sausage, kuna sijui hii na ni pork. Na vitu mingi ni pork, lakini kuna mingi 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 mingi.
Lakini saa kitu mi sijaielewa, wewe mtaani ushaiona minced meat ya pork?
So
Hapo tena ndio sijaielewa hiyo.
mi hata sijaiona hapa ndo nime
Sijui wana mince aje hiyo pork.
ama ndo maana hawa wasee ni wakubwa hivyo.
Wewe ushaiona
Mincemeat ya pork.
ya pork?
Mi hata siwa sitafuti mincemeat ya pork. Hata nikiwa mtaa. So sikuwahi.
Lakini wewe ushaiona hata ukiwa mtaa hati minced meat ya pork? Mm.
Pork huku ni mob.
Eh.
Huku
Beef ni expensive.
I think
nguruwe, I think huku nguruwe ndo kaa ng'ombe yao.
huku tena ni kama naona nitakuwa na business opportunity. Mm. Huku tena nikianza ku breed hizo mapig niko na do.
Kwanza ikuwe large scale hivi.
Mm.
Unakafunga.
Eh. Hapo utakula
Eh.
Ama ng'ombe pia, ama ng'ombe.
smart. Eh.
Juu ng'ombe unapata steak ni kaa €20 msee na ni ndogo.
Sasa shida wa ng'ombe utauzia nani?
Mm. Ng'ombe naye tena naye ni expert.
Si ng'ombe unauza kaa nyama.
Wao wazee wamegrow wakijua nguruwe ndo kila kitu.
Nguruwe.
Ndo maana unaenda huko kwa ukienda kwa supo huko nyama ya ng'ombe iko lakini iko hapo hainunuliwi na ni expe.
Kwa ni expert.
Eh.
Pia kuku ni mob, fish.
Pia I think hawa wasee ni carnivores msee. Juu huko mi sijaona sijaisikia msee akisema eti naenda kununua mboga nikule.
Mboga. Eh.
Si ndo tunang'ang'ananga kwenda kutafuta mamboga.
Sijasikia vegetarian msee. Sijasikia vegetarian ama msee vegan.
Lakini unapata mboga ziko ni zile ziko frozen already.
Frozen, frozen wamesiaga zinakaa unga.
Kila kitu hapa ni frozen msee by the way.
Eh.
Hata spinach, broccoli zote ni frozen.
Eh.
Hawezi tembea ati hapo nje upate mama mboga ubuy.
Hapo kwa chakula I think ndio challenge huku tena hainibambi.
Eh, hapo si
Mm.
Unajua na
ona sema msee uje wewe umezoea kula nini misheveve huko.
vitu fresh.
Eh.
Usiseme eti challenge ni chakula. Wewe sio chakula unaipenda. Si juzi msee alikuwa anakuletea masmoki fulani hivi ukakataa.
Ah, hizo haziwezi.
Na anakuuliza haupendi?
Ah, hizo naye.
Haupendi?
Na anakula ikiwa hivyo.
Yeye
Eh.
Anatoa hivi kwa pako na dish.
anaikula ikiwa hivyo. I think pia wamezoea pia chakula baridi.
Yana idishi hivyo msee.
Juu sisi pale umezoea chakula yenye iko na moto. Unaona?
Eh.
Chakula iko moto. Juu hapo unapata msee as in hata hizo sausage unaziona ziko raw au wanaona iko sawa. Msee anazidishi
Mm.
Wanakula mbichi.
tu.
I think ndo maana wasee ni muscular hivyo lakini sasa shida ni
Wanadishi protein mob na carbs ni less.
Eh,
Unapata Kenya pia tunakula starch mob. Au kila siku ni ugali na sukuma.
eh
hiyo naye ni ukweli.
eh
Ama cabbage.
Ama cabbage.
Mm.
ndo maana I think si ni wazito hivyo.
Nyama ndio ya kuonja onja.
Eh, nyama sasa si ni sikukuu msee.
Unaona?
Mm.
Watu wengi hukula nyama Disemba huko Kenya.
Mm.
Lakini pia siku hizi si sana.
Si kaa huko ni nyama kila siku.
Mm.
Ah, si sana.
Eh.
Unapata wase Kenya protein hawaload sana.
Ah.
Hawaload sika huku.
Si kaa huku.
Mm.
Alafu pia kitu niligundua unajua Kenya huwezi trust maji yoyote.
Mm-hmm.
Ati hivi ushaona msee kwa loo anakunywa maji hivi eti ameenda kuosha mikono anakunywa hiyo maji ya loo.
Eh, wewe unaweza.
Mi siwezi lakini nimeona
Lakini inategemea ni wapi.
Oh, ai, wapi?
watu huku wakifanya.
Kuna inategemea.
Hapo kwa changing room nishaona mtu hapo mahali tunaogea.
Lakini mi huogopa bado hiyo.
Ah.
Eh, sasa si huyu mzee kani nilikuwa naogopa hadi ya kejani.
Ah, lakini sasa usikii mimi nimeona mi nilikuwa naogopa hivi lakini sasa kuna donga niliona kuna du. Anatoka hapo anaingia kwa moti ingine hata ukiangalia na anaenda kunywa maji ya tap.
Eh, eh,
Yeah, changing room.
Eh.
msee.
Amekaa hivi anaingia hivi kwanza anaingia Ondenga anaenda anakaa mtu na sheka.
Mm. Mm.
Eh,
Anachota maji ya nini?
ya loo.
Ya choo.
Buda na iko on.
Eh.
Lakini unajua lakini hata mi saa nilikuja tu ku gain confidence.
Na yeye ako sawa?
Juu kaa hiyo ndo wanakunywa
Mm.
Najua kuharibikia.
hawajai kuwa wagonjwa eh.
Ah.
Pia mi niliacha kununua maji sasa na
Pia unapata hapa hasa napenda hii carbonated water sana. Hii sparkling water.
eh, eh,
Ashi.
The first time nilifikanga hivi, nimetoka airport. Mi naingia supati kutafuta maji.
Mhm, mhm.
Nachukua tu maji yote, nikalipa.
mm,
Kufika kwa hoteli nafungua nasikia shh.
Aha.
Nashangaa ala.
Ukasema ni dasani. Huwa inafanya eh?
Kupiga sipu msee, ai, haikuteremka, haikuteremka.
Ah.
Juu unapata pia hiyo sparkling water ni kaa acquired taste. Si kila mtu anaipenda na kuna watu
But hao wasee
eh,
wanaipenda.
unapata wanapenda. Ka hujaiona wasee tukienda game, hiyo ndio maji mingi unapata zinabaiwa.
Mm.
eh. Alafu kuna hii hizi manini eti magnesium.
But hiyo ni maji ni fiti ya nini? Hiyo maji ni fiti ya hydration.
Eh.
Lakini mi huwa hainibambi.
Eh, mi siwezi kunywa.
But ni poa hydration.
Unaweka kwa mdomo hivi unasikia inajaa.
Inajaa But sasa niliona unaanza naye.
But pia nilisikianga ukitaka kuacha vitu kama soda na hizi soft drinks unakunywa hiyo maji.
Ah, tena hata heri sasa soda hiyo tena iwezi.
Juu
Si ndio hiyo taste.
Hiyo iwezi.
na heri nikunywe hizo za magnesium hizo vitamins.
But iko fiti, iko fiti. Unajua siri ni hiyo maji unaongeza ndimu.
Unajua kuna game tulienda.
Unakunywa?
Unakata ndimu, unaweka ndimu hapo.
Hapana bana, hiyo maji si
Wala
Hiyo iwezi.
tamu.
But sasa kuna game tulienda
ina taste fiti.
Eh,
hawajabuy hii maji ingine, wamebuy hiyo sparkling. Usikii sa uko na kiu lakini sasa nini ndio ilifanya unakunywa. Lakini ilikuwa tamu.
Tena hiyo maji huwezi chaga, huwezi chaga.
Tena ukiwa na kiu hivi, unajua sasa una option.
huwezi.
Hiyo ndio maji iko hapo na mnacheza.
Wameita hivi water break, hiyo ndio inakam.
Mm.
Ili slap hiyo time.
Noma.
Mm. Lakini maji iko sawa.
Iko sawa.
Inafaa mwanze kale unabuy ka 500 ml, unaisip sip tu mdogo.
Hiyo uongo, hiyo siwezi.
Unaisip sip tu mdogo.
Ah, niligundua Kenya watu wanatii coffee ya Kenya huku.
Ah, ah.
Na huko Kenya siasa hatukunywangi coffee. Si ni watu wa chai bana.
Huko ni chai, chai msee.
Wachai.
So nashangaa hadi huku kuna shop za, hata si shop, nini, cafe za nini, Kenyan coffee
Ah, lakini
Mm.
mingi. Na wase wanabuy, I think maybe
Unapata wanazitoa Kenya direct.
Hiyo ni biz idea by the way.
I think nikawa wase wanatumia tu jina Kenya kuimarket.
Mm. Hiyo ni by the way ni idea.
Juu si mi sijaona huko Kenya wakiongelea coffee, ni chai.
Eh.
Mm. Kenya tu ni chai.
Ni chai. So I think
But lakini pia ukiangalia, I think pia pale price ya coffee iko expensive kuliko tea.
Kenya.
So I think. Juu tuseme sasa niende like 5 gram ya coffee. Niko sure ni expensive kuliko 5 gram ya tea.
Juu tea ni easily accessible.
Eh.
Si kaa coffee.
oh, maybe that's why.
Lakini unafika hii mtaa unapata hadi kuna hizi vending booth za coffee. Unaweka ka coin unapata coffee
Unaweka tu ka coin inakutupia ka,
Eh, eh.
yako.
lakini hiyo kitu ishai ni con bana. Nikiwa huko Bucharest. Hadi hiyo shop sasa zilikuwa zile.
Uko sure si uko sure si alikon?
Ama
Unajua sasa sikuamini wewe.
Zi hiyo kitu niliweka hivi, nikaweka 5 lei hiyo noti ikaingia, sikaniangushia kikombe huko,
mm.
Mhm.
ako kakijiti ka kukoroga
Mm.
Na sukari.
sukari. Nikangoja sasa nini mwagike, nini coffee mwagike.
Change.
Nasikia inamwagika kando mzee.
Mm.
Walai.
Nikaita hao watu wanafanya hapo, wakaangalia wakaniambia eti enda ndani wakurudishie 5. Kwenda ndani huyo msana ananiambia sasa mi 5 imeingia huko.
Haezi toa.
Siwezi toa hapa nikupe, hii ni biashara ingine na ile nyingine.
Eh.
Usikie wakaniambia eti niende nikuje siku ingine.
Eh, eh.
Lakini sasa narudia 5 bob kweli.
5 bob.
Bana.
Usiniambie kikombe uliuziwa shilingi 5 na hiyo
Kikombe
Buda ni
sukari.
empty.
niliziacha.
Eh, noma mse.
Mm.
Pia huku kupata tea bags ni hard. Ma tea leaves.
Tea bag. Sasa tea bag hapo ndo kuna saa hapo
Mm.
Eh.
utapata kofi mingi. Hadi niliona kofi ya Uganda inauzwa huku zimepakiwa hapo Lidl.
Ah. Mm. No.
Lakini chai kuna chai, kuna tea bag lakini za sijui ziko red ama color ya
Uliona ule mse ali
Ka hibiscus, hiyo ni hibiscus tea.
red. Sijui.
Mm.
Iko fiti inatulizanga mwili tu.
Hiyo kuwa poa.
Iko fiti.
Uliona ule mse sijui ni chapo alibeba akienda US.
Chapo?
Eh, alijaza suitcase chapo ama ni unga sijui ilikuwa chapo ama unga.
Ule ni unaangalia ule mse wa Kenya American Homes.
Eh, alienda na chapo.
Huo msapere mwenzangu. Ni chapo.
Ah, na mamandazi.
Eh, eh, eh. Sasa hadi pia mi nafikiria
Lakini sasa uzifreeze.
nitajaza tu bag mati bag ni kama niwashikie huko.
Ukam nazo.
Ah.
Mm.
Sasa shida hizo ni zako za kunini. Labda
Ah, mi sasa sinajaza hiyo 23 hiyo kg hiyo.
uzie wa kibla wengine huko.
Uzie nani sasa?
Labda utauzia ama auzie, utazunguka hii country yote kutafuta wa Kenya nini?
Unaona sasa hizi kofi za nini? Unaona hizi kofi za Kenya hizi zenye sana sana zinatoa kahawa Kenya. Nimeona kadhaa Suchava. Kama hizo sasa naenda naongea na wao na anakuwa supplier.
Mm. Wachai.
Mm. I think hiyo time ingine nikikaa mtu ni majani itajaa hapo.
Hebu jaribu tuone.
Tajaribu lakini
Ikiwork next time hata mimi nakam na
Na hiyo nawashika na mabei.
I think unajua pia hapa wanaulizanga vitu umekuja nazo. Venye nilikuja hii mwaka
oh, ukideclare kudeclare
wakanisimamisha huko sijui wase pia, lakini wase kuna venye ako ka racism kako, lakini venye hawezi
Aha.
ni subtle hivi
kuonyesha.
Aha.
Sasa wase wakaniambia wakaona si niko hiyo place ya kuchukua mabag, sasa nangojea mabag nikachukua.
Huko Bucharest. Aha.
Venye nimechukua hivi nimeweka kwa kitu na sukuma niingie nje.
Mhm.
Huo polisi akaona passport yangu. Juu hizi passport za huku ziko kuna kala ya hizi countries zinakaa red red na we.
Ka red hivi.
Akaona blue akaniambia we huko, akanipeleka huko msee kuangalia kama nimebeba vitu illegal.
Mhm.
Alifungua suitcase yako?
Hiyo huko ni Bucharest ama France?
Alifungua zote. Ananiambia umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka France, hapa ni Bucharest.
I think France ndo hukuwa, France ndo husumbua sana.
France sasa hawakunisumbua.
Eh.
Huku ndo wamenisumbua, nilikuja nauliza wakaniambia fungua, uko na nini umekuja nao?
Ah.
Naambia hakuna, ndo hizi bag zangu. Eti kuna vitu zimeonekana.
Mm.
Nikamwambia ndo hizi bag.
Mm.
Wameona wapi?
But
Sijui eti tumepigiwa simu kutoka France.
Nimesikia sikia complaint sana sana France.
Eh.
Wao husumbua.
Ah.
Hiyo layover tena hapo unaweza
Niliona France hadi kubeba perfume kwa carry on msee.
Eh, eh.
eh, eh.
Unaichukua
Mi walichukua lakini hawakuichukua, walinirudishia, waliweka kwa wakanipea.
wale kwa container hivi.
France sasa
Ikiokaa ikipita 100 ml na umeibeba kwa carry on.
Yangu unajua sasa nilikuwa nishatumia tumia.
niliona hadi hizi, unaona saa venye tuseme umetoka JKIA, layover yako iko France. Umepewa tuseme drink venye unakunywanga, unaulizwa unakunywa nini, unasema Coke. Kuna msee alitoka na hiyo Coke kwa ndege akienda hiyo time anavuka vuka hapo France. Weju aliambiwa tupe ama akunywe.
Eh, but inakuanga hivyo. Hadi maji huwezi beba kwa ndege.
Ah, but places zingine kama Amsterdam niliona sikusumbuliwa.
Ah. Mm.
Eh,
Huko France I think pia wase wengi wamecomplain kuhusu France.
Ah.
eh. Nikaa Kenya sahii.
Eh.
Si Kenya pia huwezi ingia na kitu mpya ama kitu perfume imepita haijaisha.
Ah, hiyo I think iliisha, hiyo iliisha. Iko?
Kuna
Si mi nikienda juzi nili nini kidogo wachukue laptop yangu ba.
ile tax, ile paper tax.
Eh.
Wananiambia washa, wakafungua bag hadi wanawasha.
Aha.
But I think
Eti washa weke password ndo tuconfirm kama ni yako ushatumia.
Eh, noma. Juu mi I think hiyo time nililand sikuangalia.
jio time ilikuwa ka $500.
Ah, wewe ukuwa hiyo si ulienda hako ameanza. Si kitu ameanza hapa mwisho mwisho last year mwisho mwisho.
Ilikuwa ishaanza na eh. Ah.
Msee hata sikubeba laptop yangu, niliachanga huko.
E, mi nilienda nazo mbili mzee wakanishika.
Eh.
Nilishangaa.
Mm. Lakini pia kitu ingine nimeona hii mtaa transport iko fiti.
Noma. Eh,
Eh, lakini pia nimesimamishwa kuitishwa ID na passport kwa train.
leo.
Zi,
Eh,
Eh.
siku zingine tu niko tu kwa train
Wapi?
mi sija
nimechill.
Eh.
Mi ndo kibla tu kwa
Mkibla.
mkibla. Eh,
hiyo nini yote. Makarao wanapita, wanasimama wanajiambia, eh, huyu jamaa.
Eh, ngori.
Wanaitisha ID.
Eh, tuseme sasa hujabeba passport utafanya aje?
Si lazima ubebe tu.
kwanza mi unajua sijai
Lakini sasa ukiwa na ID.
Ah, ukiwa na ID ni sawa.
Ah.
Ukiwa na ID ni sawa.
mi nao sijai tembea na passport tu tangu hata ID hata sijai tembea nayo.
Ah, mi passport huwa sitembei, ID tu.
Mm.
But mi hutembea nayo kaa naenda natumia train nikienda place mbali.
Eh.
Una avoid tu maswali mob.
Mm.
Eh, place mbali nayo ukienda nikienda kaa city ingine lazima niende nayo.
Unajua? Eh, lazima kasa utoke hapo uende Cluj, lazima ubebe kitu.
Eh.
Yeah.
Ah, lakini ile time ukienda Yasha hukubeba.
Siku unaenda kucheza.
Oh.
Ah, huko tukienda na timu si lazima.
At least tuko na team.
So unajua huku ukiongelea kitu ya transport, mara ya kwanza nilikuja huku nashangaa hadi Tesla ndo zinafanya Bolt huku.
Bana.
Mm.
Nikashangaa kwani watu mtu unajua mtu ndo anunue Tesla iweke ikue Bolt. Hiyo ni kitu, hiyo ni mtu anaweza nunua kaa hizo tatu hivi.
Uni msana shida. Mm.
Ako hadi na nini ya ku pesa ako ready ya ku tuseme hata ikiharibika anaweza itengeneza.
Saa zingine hata mi huitisha tu hizi za electric ni nipande hizi ma Tesla.
Eh, eh.
Nimeingia hapo back left. Ah, back right huku ni right. Waketi hapo tu na chill.
Mm.
Na huku hata hakuna, I think huku mi hata nashangaa hizo Bolt nani, labda ni sisi ndo hutumia, si ma foreigners.
Mm.
Juu huku tuseme hadi mtoto akishafika 18 years ana drive ako na gari yake.
Ana drive. Mm.
Na makab mingi unapata tena ni
Na huku pia
Eh,
mabenzo, VW.
transport ni cheap. Unapata unaweza panda tram, unaweza chukua
eh.
Mm.
zile maskuta,
Kuna means mingi za transport.
Eh,
unaweza panda bus.
eh,
Si Kenya tuna ni manyanga tu tunangojea madri na nduthi.
Ah, manduthi msee.
Eh, nduthi kwanza zimejaa hapo Nairobi.
eh.
Huku mi nduthi naonanga ni hizi ma superbike.
But I think pia unayo inaweza sijui tuanzishe biashara.
Ya nini?
Ya nini?
Tulete eh?
Ya nini?
Tulete tukue tunabebana. Juu tena pale ukiangalia nduthi.
Ay, lakini nduthi jo.
Mm.
Eh,
Unajua, I think pia ni venye Kenya hatuna options mingi za kutravel around.
za transport.
Ah, lakini
Tena unasema unataka kufika hapa hadi point B ya haraka, unachukua nduthi, unalipa traffic.
eh, eh.
Kenya tungekuwa kaa na hizo skuta, hata kama ni tricky.
Eh. Lakini scooter sasa si wataiba wamalize.
Eh, skuta ama baiskeli.
Wataiba wamalize.
Eh.
Eh.
So usikie hapa hata driving ni kaa course unafaa kufanya kutoka high school ama ni kitu nese compulsory tuseme kila mtu anafanya shule.
Mm. Eh.
Kenya hata na unaisoma for years.
But shule lazima uende upite. Kenya unaweza
Si Kenya unaingia hapo NTSA one month.
Hata unaweza kosa kuingia.
Huko I think pia DL.
Si ni one month Kenya upate DL.
Huku ni kaa 6 months.
Hiyo one month hata mtu
Huku ni
Huku ni time.
haujapata.
I think ni 3 to
Ina take time.
Huku ni kaa semester mzima msee
6 hapo.
Mm.
ya uni.
Mm.
Mbili, semester moja ni 3 months.
Mm.
Huku ni 6 months.
6 months msee.
Lakini pia
Hiyo ni one year.
Soma.
advantage nimeona wako nayo, unapata kama hizi gari light, DL yako ina expire after 10 years.
Mm. Yeah.
Hizi gari sasa hizi ma heavy commercial ndio at least wana renew after 5.
Kenya ni 3 years saa hii jo.
5 years.
Eh, hata umenikumbusha nafaa niendee hii yangu mpya. Ilikuwa imeexpire nika renew Januari.
Mimi hata
Mm.
Nafaa nifike niiendee.
usikii kuna msee alikuwa anipea gari sasa ya kazi. Sasa hata DL sina.
Hauna makaratasi.
Nikitoka Kenya nilichukua ile ya nini, ile ya one year, ile ya online
Ah.
Mm. Lakini huko unahitaji hiyo physical.
na ime expire. So hiyo lazima tena nirudi Kenya ba.
Hiyo smart. Eh. Eh, pia nimeona huku magari ni cheap msee. Ukiona kaa hata €800 unaweza pata gari.
Mm.
Pesa kidogo €800, hiyo ni kaa 100K.
Eh, gari fiti.
Na hiyo ni gari fiti, Audi.
Mm.
Eh.
Si nikaa msee nimeona
I think pia hao manini wa Kenya wanatuibia sana.
Kuna msee alikuwa
ameshika
eh,
Hao car dealers wa Kenya.
C200 na 2000 pounds.
kuna msee alikuwa ananiuzia eh,
Na ni C200 pia mtu.
kuna msee alikuwa ananiuzia hii VW inaitangwaje hii gari?
Gani?
Hii VW hii iko
Golf.
Golf ama
Golf. Alikuwa ananiuzia €1000 msee.
Hizo ni mingi huko pia.
but unajua hizo gari mingi za German ni hapa tu.
Mm.
Lakini hata sasa kuna kitu kingine nimekumbuka. Hizi gari zenye mnaonanga maceleb huko Kenya wana nini?
Bana.
Unasema ni cab.
Wanawapostia hapo online, wanawauzia uoga nazo.
Hii mtu unaweza enda ushago upate msee ako na G-Wagon msee.
Bana, ushago hivi kwa village mtu amepark gari nini?
Ama X6. Eh, majeli amepaka hapo nje.
Jeli nini hizi kuna yenye nani alipewa bahati
Mm. Hiyo
G-Wagon.
G-Wagon.
Brabus, hiyo Brabus.
Ah, hiyo sasa ni kani ya kila mtu.
Uh,
Lakini
I think huku gari yenye watu wanasumbua nayo ni hizi ma sports car. Hizo sasa ndio unaweza ringia mtu.
eh,
I think shipping pia ndo inafanya
Lakini ati hizi za German hiyo uongo.
kwanza maposh msee. Shout out to our sponsor for the episode, Marius Gabo and Fancy Lounge, yeah, for hosting us today.
Fancy Bar. Yeah.
It's a nice place. Yeah.
They are big sponsors for this episode, and yeah, as you can see, it's a good environment for coffee, beer.
Yeah. A beer, dinner, lunch.
Yeah. So you guys are welcome to pass by here. Yeah. Especially it's getting to summer now.
Yeah, summertime.
Yeah.
Come with shorts, shirts, girlfriend, wives.
It's a good place. If you want cool photos, videos for your summer,
Yeah.
Yeah.
you also had Marius is the sponsor of this video.
If you're doing a wedding, graduation, anything,
Yeah. Anything that deals with photography is here.
or videos. Yeah.
So hiyo ilikuwa commercial break, ndio?
Mm.
Aha.
So tulikuwa tunaongelea juu ya
Magari.
magari. Before magari hata tuongelee juu ya driving. Yeah, magari, driving ya huko I think ni kitu compulsory kutoka shule na ni kitu basic need I think kwa kila mtu.
Yeah.
Lakini wewe si umeona ukiwa tu 18 uko na moti. Eh?
Yeah.
Ukiwa tu 18 uko na moti pale. Eh?
Yeah.
So ni mpaka ya alafu pia gari ni cheap.
Pia gari ni cheap.
Yeah.
Upata na €800,000 kuna gari.
Mm.
Gari safi, si eti gari nini. Na huko I think gari
Yeah. Kenya unauzia mita msee.
hapa manini car dealers wa Kenya I think wanatuchapa sana pia.
Mm.
Wanatupiga kiboko.
But pia si wamekama wametafuta, iko tu sawa, hiyo ni biz. Ni biz ya mzee.
Unasema anakula jasho yake.
Eh, hiyo ni jasho yake amekaa amezunguka, alafu pia hiyo cost ya kuship nini.
Lakini hata kama jasho yako kula kidogo.
Pia tax msee.
We pia ungefly uende uview magari.
Pia tax.
Imagine mtu anapiga profit hiyo alafu tena unapata kuna msee anafanya vitu sheki sheki kama ule msee fulani walikuwa wanaongelea hapo Twitter.
Mm.
Mm.
Unajua nilikuwa naona ukiona ka €5K hii mtu uko na gari smart.
Hiyo ni gari Gari ingine hapo ukienda nayo Kenya ni kama Kenya sawa watakupost nani tumbili anaweza
Ah. Yeah. So msee bedhe akitaka kuimport gari nichapie.
Unasema utakuwa puppet.
Eh,
Naweza kutafutia tafutia, lakini charges zote ni zako. Mimi nakutafutia, ni make sure iko smart.
wewe unamtafutia gari yeye ajipelekee Kenya.
Tena ni make sure at least itafika port na ifike Kenya.
Eh.
Kutoka hapo ni story yako.
Ama umwendeshe
Hadi wapi?
hadi mtaani.
Aje.
Huyu msee bedhale, huyu msee amekwama na hiyo story ya kuendesha gari kutoka huku.
Upige wiki kadhaa kwa njia. Eh, si
Alikuwa ananiambia
So kutoka hapo uende Greece.
unaweza.
buda, hiyo gari by the time inafika Kenya imepiga
Z.
Utakuwa kwani ni service ngapi utakuwa umefanya?
mileage msee.
Si service tatu ine.
Mse unapita country ngapi ndo ufike?
Eh, mingi msee.
Unaona kutoka hapa hadi Kenya, sidhani inapita 8000 km.
We hebu next unapita wapi?
Kuna mahali utapanda nini?
Hizo
Ship eh.
Ship eh.
si ndio?
Pale Suez Canal.
Ule kwani ule mse alitoka na 110 Kenya.
So lazima uende Israel. Si Israel iko karibu na Egypt.
Eh, eh.
Upite hapo.
Eh, huko tena watakuniponi.
Hauna visa ya Egypt, so watakuitisha, hautaingia.
Au utaingia kwani ule mse mwenye alitoka na 110 hadi Portugal.
Unahitaji visa ya Egypt. Na si I'm sure alikuwa na visa za hiyo country zote unaenda.
Eh. Wewe passport ya Kenya acha pia fikiria kuhusu passport ya Kenya pia.
Si umeona juzi wase wamekatazwa kuingia Tanzania? Eh, umeona juzi wase wamekatazwa kuingia TZ.
Passport ya Kenya, passport ya Kenya kuna vitu haituruhusu tufanye.
Hiyo ulisikia alikuwa na We yako ni ya Kenya, mi yangu ni ya red.
Eh,
Ah, pole pole pole
Eh,
pole basi.
pole pole.
Usha nini?
yangu ni ya red.
Uko level different.
Wewe usiseme umenini.
Uko level different na sisi.
Wewe usikii kuna msee alikuwa anaongelea hapo, huyu msee amesema hiyo story ya passport. Kuna podcast fulani niliona wanaongelea watu wa rugby sana.
Gani?
Ati watu wa rugby wameamua retirement yao ni white ladies. Mzee kama amepata ngeusi mweupe.
Lakini pia nafikiria, I mean, huwezi choose mtu unapenda.
Eh.
Unaweza kuwa ulikuwa Kenya mademu akudai, wadai story yako.
Akudai umekuja hapa wanakudai.
Eh, umesema hapo anakudai.
Ukija hapa unapata level yako imeshoot up.
Ah, lakini pia pale wanaweza kuwa wanaona hiyo sura yako iwezi maybe.
Na hapa unaona ni handsome pia.
Lakini hapo wanaona umeweza.
Ai, eh? So I think pia ni juu pia unapata hapa pia wase penye tuko, si hatutaji majina but si pia tuko na madem mtaa.
Ah,
Eh.
Na tunawarudia, hiyo ndo at the end of the day tunarudi mtaa. Tumekuja kujijenga, kujibuild, pia turudi mtaa.
Eh.
wewe si unajua ni nini imekuleta.
Eh, kila mtu ajue nini imemleta.
Lakini pia tuseme ukweli, pia hao mangeusi wa huku, tuseme hata sisi kuna wenyewe tumekuja kutafuta experience ya dem white anakaa aje.
Ah, ah.
Unacheki?
Wewe kama ni wewe.
Sawa.
Wewe
Eh.
Sawa, acha nimejiongelea basi.
ulikuja nini? Wewe.
Mm.
Eh.
Ah, mi nilikuja ku experience life in a different country.
Wewe unajua ni nini ilikuleta. Mm.
Eh. Si hiyo pia ni life in a different country.
Mimi najua mimi ndio najua ni nini ilinileta.
Wewe nini ilikuleta?
Hiyo ni mimi na Mungu wangu.
Ah, sawa, sawa.
Sawa basi.
Wewe jiwekee siri.
Eh. Na passport ulitoa wapi?
Passport naye ni ya red.
Eh, uko
Mm?
Eh, uko sasa
mbele. Wewe uko mbele.
Passport ni ya red.
tuonyeshe njia zako hata.
Yako bado ni blue mzee.
Yangu ni blue.
Ai.
Eh.
Yangu ni blue.
Itabidi unaangalia penye nakanyaga unakanyaga.
Lakini pia unapata, I mean, unapata pia kuna wase huko wanakushow, we janjaruka upate passport hii mtaa.
Eh. Lakini I think pia ni idea fit.
Gani?
Passport yako itakupe unaweza enda US 90 days.
Eh, bila visa.
Unaweza enda country kama 190 countries, hiyo ni kaa dunia mzima.
As in,
But
passport ka hiyo yangu sasa unaona iko na uzito kadhaa.
Ya Kenya ni 70.
Mimi yangu iko na uzito.
sipendangi venye pia wase wameweka
Kenya ni 70 na Afrika ujue tuko countries ngapi? Kaa 54.
ngapi?
54 ama
Na ni ngapi unaingia bila visa?
Kenya, ya Kenya ni 73 ama I think to 70 sawa.
Ah.
So niambie hivyo ni Afrika tu naenda uende Russia huko eh, si walisema juzi unaweza enda bila visa.
Juu West Africa yote unahitaji visa. Russia ni free visa. Unaweza ingia bila visa. Ah. Lakini pia sipendangi venye
So ina maana unasema mse mwenye tuseme anataka kupata timu Europe anaweza enda tuseme aingie Russia, akaekae Russia kidogo atafute venye ataingia Europe.
Hakuna Europe na Russia waelewani.
Ah, by the way, yeah. Hawako EU.
Eh, si hata ukiona elections za hii country zenye zime happen juzi walikuwa wanapigania nini, nani atakaa president mmoja alikuwa anasema yeye anataka country ikae na side ya Russia, mwingine anataka ikae side ya
kwanza ule alifukuzwa Europe na
EU.
mzee wa Russia, si alishindwa.
US.
Mm.
Juu Russia sasa hiyo hii country sasa pia ingebaniwa kutoka US.
Europe.
Waanze mashida msee.
Sasa ianze kuwa fight.
Lakini hapo venye wewe unasema tu unajua ni nini ilikuleta. Hadi huyo president alikuwa na anajua ni nini anataka. Eh?
Pia sipendangi
Unaona?
No.
venye wase wame stereotype wase wa rugby ati kwanza wase wa rugby wanapenda tei, wase wa rugby wanapenda tu mademu wengi, wase wa rugby hawana tabia, wase wa rugby sijui ni wachafu, wase wa rugby wanaenda majuu kutafuta tu mademu.
Eh, eh, eh.
Unajua?
Hiyo ni
Wametuweka kwa bubble fulani. Yaani ukisema wewe unacheza rugby, mtu asha assume wewe.
lakini unajua ni achievement.
So usiniambie sasa hivi Nairobi watu wanakuona umekuja kutafuta mdemu.
Kwanza
Kuna wenye wanadhani wajui saa hizo mi mtaa nimependwa tena.
kuna wenye wanajua hivyo. Ngoja.
Eh?
Usikii sasa kuna mafans after game wanakuja wanapiga picha na wewe wanapost wanakutag. Usikii sasa kuna watu walikuwa DM hivi, DDS.
Mhm.
Unashangaa rada ni gani? Mtu hawezi piga tu picha. Ni venye huko Kenya unajua ni kama mafans wa Kenya wako, eti dem akipiga picha na wewe apost kama fan. Inakaa ni kaa kuna kitu unaona? Lakini huku ni kitu normal. Watu wamezoea. Tangu kuja hapo umesign autograph ngapi?
Autograph. Mm, mm, mm.
Mingi hadi watu hii azi.
Kenya ushai sign? Hata ukichezea national team, nyinyi ndio mmechezea 15 hapo national team, ushai sign?
Oh, labda tukiwa country ingine.
Eh,
Gani?
Wasa wanaona mko mastar. Nakumbuka nikiwa Zim na Zambia.
Eh,
eh, ukasema.
Watu wengi walikuwa wanakaa wanaitisha.
lakini pia si kaa nini? Si kaa huku. Huku na hata teammates pekee wanakuja wanataka unini.
Huku tuna sign majezi kaa kila wiki.
Eh, eh.
Wacheki.
So I think hapo leo tunakafungia hapo leo.
Mm.
Tupatane siku ingine ama ni aje?
See you in the next episode.
Tupatane.
Zito na uko na haraka ya kumaliza ni nini?
Unapiga simu ama?
Huyu mzee anataka kuenda kunini?
Unatafuta?
Eh, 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 eh.
Anaenda.